Kusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Mungu ametupa neema ya kujifunza, na leo tunaenda kujifunza kwamba unapoota ndoto hizi, basi Mungu anahitaji uwe mtakatifu ndo uweze kushinda wale maadui wanaopambana na maisha yako. Mungu anahitaji uwe mtakatifu ndo uweze kushinda wale maadui wanaotaka kuangamiza maisha yako, kazi yako, mahusiano yako, biashara yako. Cha kwanza, unapoona unavamiwa na unachoma mkuki, unapigwa risasi au unakatwa na unavuja damu, ina maana inaonyesha ni adui amefika level ya kukuletea tatizo kwenye maisha yako. Kwa hiyo kupitia utakatifu na kuwa karibu na Mungu itakusaidia. Ndoto ya pili ni unapoona kila wakati upo kwenye kinyesi, ina maana Mungu anaonesha maisha yako hayako sawa. Ukiwa unaona kanisani kuna kinyesi, ina maana hilo kanisa halina utakatifu, ina maana kuna wazinzi, na wewe maisha yako yawezekana ni maisha ambayo si matakatifu. Lakini tatu, kila wakati unaona unaporomoka, unadondoka kwenye shimo, au unaona unadondoka kwenye ziwa, hii yote ni ishara ya kushindwa. Ina maana adui anapata access ya kufanya jambo kwenye maisha yako. Nne, unashangaa kila wakati unazini. Kuona unazini ndotoni, ina maana ni shetani amepata mamlaka na uweza wa kufanya chochote kwenye maisha yako. Lakini tano na mwisho ni unapoona kila wakati ndotoni unashangaa upo kwenye matope, au ni kanisa lipo kwenye matope, au wewe upo kwenye matope, au unashangaa unatembelea kwenye matope. Ina maana ni ishara ya wazi kwamba maisha yako ina maana yanazungukwa na dhambi. Sasa matope yanaweza yawe kwamba ni mtu una hasira usamei, ni mtu yawezekana unazini, ni mtu yawezekana unatenda tendo ambalo halijampendeza Mungu. Kwa hiyo lazima ujichunguze, ni kitu gani kinakuweka mbali na Mungu, kwa sababu mwanadamu hawezi akashinda akiwa nje ya Mungu, na mwanadamu ambaye yuko nje ya Mungu ina maana yupo karibu na shetani, ila mwanadamu ambaye yupo karibu na Mungu yuko mbali na shetani. Kwa hiyo tafakari, angalia kama wewe ni mtumishi, angalia kama wewe ni muumini, alafu uchukue hatua, anza kuomba rehema, mshukuru Mungu na ujitakase, na uchukue hatua ya kutengeneza vizuri na Mungu, na hiyo ndo itakuwa inaweza kusaidia. Wengi tunapoota ndoto hizo mbaya, watu nakimbilia kukemea ndoto. Huwezi ukakemea sauti ya Mungu. Unachotakiwa ni kujiuliza, kwa nini Mungu anasema na mimi juu ya hili? Kwa nini Mungu anioneshe mimi nipo kwenye matope, nipo kwenye takataka? Ni wapi nimejikwaa? Ni wapi nimeanguka? Unapotafakari hiyo ni process ya kwanza. Ukishajua ni wapi, unatafuta kuparekebisha na unaomba rehema ili akusamee Mungu na usirudie tena. Kwa hiyo ukichukua hatua ya kuleta mabadiliko chanya kwenye maisha yako ambayo Mungu atayapenda, ni njia nzuri, sahihi na ya kweli ya kuweza kumfanya Mungu akurudie na aanze kukutumia. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. In Jesus' mighty name. Shalom.